Mambo vipi mdau wa soka? Bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe na kwa upiti na taarifa zetu pindi tunapokea katika channel yetu pendwa kabisa Richsports. Ila kama ni mara ya kwanza kabisa unaingia Richsports, jua kwamba taarifa nyingi mkem kibao. Sasa ili usiendelee kupita taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu ganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu iliyoandikwa subscribe na kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyopo hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, andikia unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare matatu kwenye upande wa comment. Natumaini utakuwa mzima wa afya kabisa, ubuheri. Na leo tuna habari nzito kwelikweli ambayo imehappen this time around kuhusu masuala mazima ya timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Hapa ni timu kongwe hapa Tanzania, naizungumzia Yanga, ambapo Yanga makao makuu yao yapo Jangwani jijini Dar es Salaam. Sasa kama kawaida, mtu ambaye ame take over katika masuala mazima ya kimitandao hapa namzungumzia msemaji la nchi, msemaji wa klabu nzima ya Yanga. Hapa namzungumzia Hajimanara aka Bugatti. Mfanya yake sasa huko mitandaoni na amekuwa akizungumziwa kila kukicha. Kumbuka ameshakwisha kupewa adhabu na TFF chini ya rais, namzungumzia Wallace Karia, ambapo adhabu yake ni miaka 2, lakini pia amepewa faini ya shilingi milioni 20. Tetesi zinasema kwamba GSM ameshakwisha kumalizana na TFF, lakini pia ameambia kwamba asijihusishe na soka la ndani ya Tanzania ama nje, asijihusishe masuala mazima ya soka la kuitetea Yanga na masuala mengine. Sasa kumbuka Hajimanara amezidi sana kuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na kumbuka anafanya mengi sana katika masuala mazima kuhakikisha kwamba football ya hapa Tanzania ameshakwisha kumpiga dongo Mwakinyo. Ndio hivyo, lakini Mwakinyo naye akaamua kumjibu Kisome, asema kwamba yeye hataweza kumjibu. Sasa ulikuwa ni ugomvi kati ya Mwakinyo na Hajimanara. Sasa tuachane na propaganda hizo hapo za hapo na pale. Kumbuka sasa hivi tumeshakwisha kumchukua kiungo bora kabisa kutokea maeneo ya Kongo. Hapa namzungumzia Tuisila Kisinda, ambapo ni moja kati ya mchezaji ambaye anahakikisha kwamba ni anaambiwa sana katika upande mzima wa mpira. Amesema kwamba amekuja kuwakomesha Simba kwa maana kumleta mchezaji kwa mara nyingine tena katika timu ya Yanga. Kumbuka ashakuwa katika Yanga lakini pia akaondoka kidogo. Sasa amerejea kwa mara nyingine tena, ambapo alirejea saa 5:59 siku ya tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022, ambapo dirisha linafungwa basi na yeye ndo akarejea, kwa maana sasa kama ndio dirisha linafungwa rasmi, lakini pia yeye akafika saa 5:51 akatangaza rasmi kupitia katika Yanga chini ya rais mwenye akili nyingi. Hapa namzungumzia Engineer Hersi. Sasa Tuisila Kisinda amejaribu ku take over like never before katika masuala mazima ya kimitandao. Kumbuka Hajimanara amejaribu kuliwakilisha ile hapa kupitia katika Instagram yake, ambapo kuna gazeti ambalo limeandika na imesemekana wazi kwamba ni limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Ile gazeti bwana wanajiita Spoti. Spoti bwana, au sio? Sasa kichwa cha habari cha kwanza, na ndivyo ambavyo unakiona na picha ya Tuisila Kisinda unaiona hapo juu. Wameandika TFF yampiga stop Kisinda. Sasa hilo swala limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Sasa sikiza, TFF yampiga stop Kisinda. Sasa Tuisila Kisinda kama kapigwa stop, kwa maana asihusishe na swala zima ya soka wala amtambue kama yeye amesajiliwa. Sasa Hajimanara akajaribu kutumia ukurasa wake Instagram kujaribu kuliwakilisha hilo hapo na kuposti kama ndivyo ambavyo unaona, lakini pia na akaandika maneno ambayo yamezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na wengi wametaka kujua kwa nini imekuwa hivi, kwa sababu stories zipo nyingi sana katika mitandao ya kijamii kuhusu Tuisila Kisinda Mkongo, Mkongomani bwana. Kumbuka mpaka sasa hivi ameshakwisha kuwa na wachezaji kibao katika masuala mazima ya Yanga, ambapo wachezaji hao ningependa kukutajia hapa wachezaji kigeni. Hapa namzungumzia Fiston Mayele, namzungumzia Yannick Bangala, namzungumzia Djuma Shaban, namzungumzia Jesus Morocco, namzungumzia Diguina Diara, namzungumzia Redi Haucho, namzungumzia Lazaro Kambole. Na Kambole sasa hivi ameshakwisha kupigwa chini. Lakini pia namzungumzia Aziz kutoka Burkina Faso, namzungumzia Joyce Lomalisa, namzungumzia Gaeli Bigirimana, namzungumzia Bernard Morrison. Sasa hao ni wachezaji wa kigeni kutoka kule mataifa mbalimbali ya hapa Afrika. Ndio hao hapo na ninakutajia. Sasa kupitia katika ukurasa sahihi wa msemaji wa klabu nzima Yanga, pale namzungumzia semaji la nchi, namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, amejaribu kuliwakilisha ile hapa ambalo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Akaposti hiyo gazeti kama ndivyo ambavyo unaiona, ambapo ameandika TFF yampiga stop Kisinda na kuposti picha yake. Sasa lakini pia akasindikiza na maneno haya, akasema na kusomea kama alivyo, akasema kumzuia Tuisila Kisinda kucheza Yanga kwa sababu zisizokidhi masharti ya kanuni ni mwendelezo wa uonevu dhidi yetu. Kosa lipo wapi wakati usajili wake umewahi kabla dirisha alijafungwa? Mwisho lini klabu kupangiwa muda wa kuwasilisha majina ya usajili iwe kwa wachezaji loko au progress? Akasema kamati iliyohusika na hadhi ya wachezaji imekaa lini hadi katibu utoe hukumu? Tunafanya hivi vitu tunamfurahisha nani? Akasema kwa interest ya kina nani? Taarifa wananchi, TFF bila sababu zenye mashiko imezuia usajili wa winga wetu Tuisila Kisinda kusajiliwa Yanga, ili hali tumewahi deadline ya mwisho ya kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Klabu imewasilisha majina ya wachezaji 12 wa kigeni watakaocheza msimu ujao, jina la Tuisila likiwemo kabla dirisha halijafungwa. Wai katibu unipe jukumu la kamati ya hadhi za wachezaji na kuandika barua. Akasema tena, akasema kwa nini usisubiri maamuzi ya kamati? Uharaka wa nini? Hiki kiburi kimetoka wapi? Mnajisikiaje kila siku kuifanya hivi Yanga? ITC anayo kawai deadline. Akasema wai mnatutendea hivi Yanga? Imekuwa nyonge nchi hii. No, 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 no. Imezidi sasa. Sasa chini comment ya kwanza najiita Nana Avani akasema mbona sijelewa hii. Sasa ile swala limeonekana limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, huku waandishi wa habari wamejaribu kutumia ujumbe kutumia katika upande wa gazeti katika TFF ya mpiga stop Kisinda. Sasa inasemekana wazi kwamba kwa siku ya kesho, kwa siku ya leo of course, ambapo leo ni tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2022 saa 1 kamili kutachapa pale mechi kati ya Azam na Yanga. Na jana ameshakwisha kuzungumza Engineer Hersi ambaye ni rais mwenye akili nyingi. Hapa namzungumzia Engineer Hersi kama ndivyo ambavyo amezungumza vitu vingi jana kupitia katika mitandao ya kijamii kusema kwamba leo basi Tuisila Kisinda atajaribu kukichakata pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kati ya Azam na ndugu zao Yanga. Sasa saa 1 kamili mechi ndio itarindima, lakini pia sasa TFF wamejaribu kuwawahi hawa Yanga kusema kwamba Tuisila Kisinda amempiga stop kwa maana mechi yote asishiriki. Sasa watu wengi wamengojea na kusema kwa wazi kwamba katika mechi hapa ya leo basi Tuisila ataweza kushiriki. TFF wameongea hivyo. Sasa sijui kutakuwaje na mtandao utakuwaje, lakini licha kwamba wameongea, kumbuka mtu ambaye anahakikisha kwamba ataipindua kauli hiyo hapa namzungumzia msemaji wa klabu nzima ya Yanga, anahakikisha kwamba kosa lolote litakalotokea basi yeye ataleka standby. Cha msingi na check comment kwa chini mtazamo gani, na mimi nitaweza kujibu. Mimi naitwa Richard Sanga, hii ni Richsports. Subscribe kwa wingi, utakuwa umetisha zaidi. Bye bye.